Bana, leo ikiwa ni siku ya tano tangu tuanze mfungo wa Ramadhani na tunashukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa hivi tunaendelea vizuri kabisa. Lakini kuna jambo ambalo limetokea na limemkuta Zuchu. Watu wengi wanasema Zuchu sasa hivi usilalamike kabisa, na hatuhitaji hata siku moja uje mtandaoni huku na ukaja ukalalamika kwa vitu ambavyo vinakukuta kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wanahisi kwamba sasa hivi pengine kuna vitu ambavyo Zuchu anajitakia mwenyewe, kwa sababu Watanzania tumemshauri sana Zuchu na tumeongea sana na Zuchu kuhusiana na vitu vyote vya mahusiano yake pamoja na msanii Diamond Platnumz, lakini pia familia ya Diamond Platnumz. Hadi sasa hivi tunavyoongea, familia ya Diamond Platnumz ni kama inaonyesha wazi kabisa kwamba ina chuki na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo alipingiki, kwa sababu leo hii ukimuuliza Esma Platnumz kuhusiana na Zuchu hakujibu vizuri. Lakini pia moja kwa moja ukienda kumuuliza mama mzazi wa Diamond Platnumz kuhusiana na Zuchu pia hata kujibu vizuri, kwa sababu ni kama hana upendo kabisa na binti Zuhura. Sasa bana, kuna jambo zito ambalo limetokea kuhusiana na Zuchu, na hilo jambo ni moja kwa moja kutoka kwenye nyumba ya Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba Zuchu sasa hivi alikuwa taratibu ameshaanza kupatana na msanii Diamond Platnumz, hivyo akatoka nyumbani kwake pale na akahamia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hivyo kuanzia mwezi wa pili mwishoni hapa Zuchu alikuwepo nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, anapika pale, anapakua, anafua na vitu kama hivyo. Ni jambo ambalo la kupendeza kabisa na mashabiki wa Zuchu pia walifurahia kabisa. Na moja kwa moja baada tu ya Ramadhani kuanza, Zuchu inasemekana kwamba aliondoka mule ndani kwa Diamond Platnumz. Yani ni kama aliondolewa mule ndani kwa sababu huwezi ukakaa na mtu wa dini ya Kiislamu na mjafunga ndoa. Diamond Platnumz ingekuwa ni ngumu sana kuishi na Zuchu nyumba moja hiki kipindi cha Ramadhani na bado hawajafunga ndoa. Hivyo baada tu ya Ramadhani kuanza, moja kwa moja Zuchu akaondoka mule ndani na akarudi nyumbani kwake. Lakini Watanzania wanasema Zuchu ni mjinga kwa sababu angekuwa amemshawishi Diamond Platnumz waweze kufunga ndoa, pengine Ramadhani hii hapa Zuchu angeweza kuishi mule ndani kwa Diamond Platnumz raha mustarehe kabisa. Lakini kwa sababu Zuchu amekuwa ni kama mtu ambaye anasikiliza tu na anaendeshwa tu na Diamond Platnumz, ndio maana Ramadhani hii hapa pia hana uhuru wa kuendelea kuishi mule ndani kwa Diamond Platnumz. Lakini angekuwa ni mke halali kabisa wa msanii Diamond Platnumz na angemshawishi Diamond Platnumz kufunga naye ndoa, pengine this time Zuchu angekuwa anauwajibika vizuri kabisa kuandaa futari ya Diamond Platnumz, kumpikia vizuri, kumuogesha na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu hairuhusiwi kidini na Zuchu hajafunga ndoa na Diamond Platnumz, hilo jambo limepelekea Zuchu kuondolewa mule ndani kwa Diamond Platnumz na Zuchu kurudi nyumbani kwake. Watu wengi wanamshauri Zuchu kwamba pengine hii Ramadhani iweze kuwa Ramadhani ya mwisho kabisa kwa yeye kuspend nyumba tofauti na Diamond Platnumz. Hivyo itabidi afanye juu chini Ramadhani ijayo hapo aweze kufunga ndoa na Diamond Platnumz, na hapo ataenjoy vizuri kabisa. Hakutokuwa na haja ya Zuchu kuondoka pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kipindi cha Ramadhani. Bana, hapo chini andika comment yako kuhusiana na jambo hili. Mtangazaji anaitwa Hansi, na uwe na siku njema.